Kwanza waandishi wa habari tusikizane. Kwanza kitu kimoja, nanili management ya hizi tuzo mweke clear, kwa sababu tayari waandishi wanaweza wakahisi mimi nimeanza dharau za kuchelewa mikutano.
Sawa sawa.
Sijawahi kuchelewa mikutano nikisema press hata siku moja. Kwa hivyo mnakumbuka jana wakati tunawasiliana niliwaambia kwa upande wangu press nafanya saa 7 mchana. Mnakumbuka eh? Kwa hiyo naomba mchukue nafasi hii muombe radhi kwanza waandishi wasije wakajua tabia mimi nimeanza kuwa tabia ya kuvimba, sijawahi kuvimba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naomba uwaombe radhi kwa sababu hawa wanahisi mimi ndio nimechelewesha mkutano, si ndio? Lakini jana wakati tunazungumza Wakeri story kwa Roja jaja. Mimi sikuchelewa, mimi niliwaambia clear toka jana. Press sifanyi saa 5. Mimi press yangu nafanya saa 7, sio saa 8, saa 7 baada ya kipindi. Kwa hiyo nilivyowapa taarifa ilibidi muwape taarifa na waandishi. Kwa hiyo niombe muwaombe radhi waandishi kabla sijaendelea.
Okay, napenda ni kuombeni radhi waandishi wa habari kitu ambacho kimeweza kutokea, even though tulikuwa tushatoa posters na zishakuwa uploaded katika mitandao ya kijamii, kwa hiyo ikawa changamoto sana kuweza kujuzeni kuhusu swala hili. Lakini pia nijaribu kuzungumza na baadhi kuweza kuwapatia details nini ambacho kikiweza kutokea hapa. Na brother anachokizungumza hapa kipo sahihi kabisa, hakina wasiwasi wote, yani iko correct kabisa.
Nafikiri tumeelewana na waandishi eh? Sijawahi kuwavimbia waandishi hata siku moja. Haitatokea. Nimetoka Europe. Nimechukua culture ya Ulaya, siwezi kuwavimbia. Na ndio kabla hujaendelea niweke sahihi, mimi ndio mtu wa kwanza au influencer, mtangazaji mkubwa influencer, chawa wa kwanza kukanyaga Ulaya.
Sawa sawa.
Wengine wanapiga piga kelele tu huku, wanapelekwa Asia na Waarabu wanaachwa, wanapelekwa na Waarabu wanaachwa.
Sawa sawa.
Nimekanyaga Europe. Hapo unapoongea bado harufu ya Ulaya haijaisha. Nimeenda kufanya nini tutawajuza hapa hapa.
Sawa sawa. Zungumzia pia Vunja Bei Sinza, nitazungumzia Sharobaro wa Insta, Sinza Mori pale na main campus yake pale Magomeni kanisani. Na pia nitazungumzia Mr. Chambu Sinza Makaburini. Hao ni baadhi ambao tumeshaweza confirm nao, lakini pia tupo katika mazungumzo ya kufahamu na wengineo ili mradi jambo letu tufanye katika kubwa ambao tunaotaka. Kabla ya kuendelea zaidi, ningependa nimkaribishe my brother Mwijaku naye azungumze mambo kadhaa kuhusiana na nini ambacho anachokuwa nacho kwa siku hii ya leo. Karibu sana.
Kwanza niwapongeze wanasema Magic Vibe Awards eh?
Sawa sawa.
Niwapongeze kwa sababu huwezi kukuza entertainment au mziki bila kuwa na ushindani. Yaani ushindani uwepo ili tasnia fulani ikue, iwe bongo movie, iwe mziki, iwe comedian, iwe entrepreneur.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa lazima kuwepo na ushindani na kuwe na chombo cha kusimamia ushindani, ili sasa mtu mmoja aone wivu, aongeze jitihada aweze kufanikiwa kwenye hilo.
Sawa sawa.
Kwa hilo niwapongeze, ni nzuri sana. Mimi nishukuru, kwanza nichukue nafasi hii nikwambie tu naijua dunia. Kwa hiyo kama naijua dunia, maana naona wenzetu mataifa yaliyoendelea wanafanyaje. Pata bahati kukaa Europe takriban siku 8.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimezungumza na watu wengi ambao tayari wapo kwenye sekta ya burudani, entertainment, comedian, nimezungumza nao na namna gani tasnia zao zinapanda chati, zinakuwa zinafuatiliwa kila siku.
Ndio.
Ni kuwepo kuna ushindani.
Ndio.
Sasa wenzetu Europe wana zile miji, kuna ushindani wa kwenye miji. Later on pia umwambie na mkurugenzi alifikirie, mfano kama kuna ushindani wa miji, kila miji inatoa nguli wao.
Ndio.
Kama msanii mmoja anatoka Kigoma, basi kuna wasanii wa Kigoma kutoka na ushindani kutoka Kigoma, Dar es Salaam, watu, alafu wale wanakuja kuingizwa kwenye ule ya mji kabisa, ambao ile inaongeza pia ushindani regional, alafu inakuja country wise.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo inaleta pia tamu, kwa sababu mkienda country wise moja kwa moja kuna wale underground wadogo wadogo wanakuwa hawapenetrate nafasi, na kama hivyo umesema hapa, sio wote wanapata nafasi, kuna vigezo mmeviweka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo fanyeni kama Amsterdam. Yuko msanii mmoja anaitwa Ludras.
Ndio.
Japo nyimbo zake sijajua kama wasanii huko watakuwa wanamjua. Ludras anaimba, lakini anaimba kwa lugha za wenzetu za kwao. Yeye anachofanya anaibua vipaji, vile vipaji mfano anakwenda Morogoro anachukua mtu, Kigoma anachukua mtu, yani kwenye miji yao mikubwa anachukua mtu, anawagroom wale. Wakishawagroom wakikua anawaacha. Kwa hiyo wanapoingia kwenye ushindani, lebo yake inakuwa imeingiza watu wengi kuliko watu ambao kwake ni advantage. Kwa hiyo na nyinyi baadaye jitanueni zaidi, nendeni kwenye mikoa, fanyeni kwanza kimkoa, Alafu mnakuja mkifanya kwenye country-wise, wale wote washindi kwenye mikoa mikoa. Mfano kama Kontawa, na wewe mzaliwa wapi? Mzaramo wa Dar es Salaam, ndio Moshi. Kwa hiyo huyu hapa ataingia kwenye competition ya Moshi. Kule Moshi tutapata labda moja, mbili, tatu, alafu tukija kuwaingiza kwenye country-wise kama Miss Tanzania wanavyofanya, Zoni ya huku, zoni ya huku.
Na kuna zoni.
Kwa hiyo ukiwaleta huku ushindani unakuwa mtamu. Kwanza kuna ushindani wa kikanda, alafu kuna ushindani kiupenzi wa msanii. Nimetoa ushauri wangu kwa sababu mimi nimetoka, nafikiri nimetembea sana, ndio naweza nikasema influence au presenter ambaye nimetoka, nimetembea duniani. Sio nimetembea Afrika, nimetembea Asia, nimetembea na Europe. Kwa hiyo I know, navijua vitu vingi ambavyo watu wengine hawajua. Niwapongeze kwenye hilo. Tunakwenda kuleta mageuzi kwenye entertainment. Tunakwenda kuleta ugeuzi kwenye entertainment, na niwaambie wasanii, don't hesitate kwenye hii. Tuache zile kasumba za wasanii kusema mimi sishiriki, mimi sishiriki. No. Yaani kama unajiamini na kazi yako, let them do. Let people vote. Yaani kama unajiamini kwenye kazi yako, let them do, let them people vote for you. Kwa sababu kipimo cha kusema mimi napendwa sio Instagram kuwa na like nyingi, sio Twitter kuwa na repost nyingi, au sio TikTok kuwa na viewership nyingi. Kipimo cha kupendwa ni namna gani mtu anaweza akathubutu kupoteza muda wake kuingia www.magicvibeawards2023.com. Ukiona mtu anaingia hapo, maana yake anathamini kazi yako, imemgusa. Na ili umguse mtu, basi kazi yako lazima iguse jamii husika. Kama unaimba, basi katika nyimbo zako unazoimba hakikisha kuna nyimbo inamgusa mtu, anapata nguvu ya kuinuka kuingia mtaani kufanya kazi. That's all. Sio kila siku msanii unaimba nyimbo haimconvince mtu kuchukua maamuzi, kuinuka na kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya maendeleo ya jamii yake na yeye mwenyewe. Kwa hiyo kipimo kimoja hapo ni hichi. Sasa nini wajibu wetu sisi ambao kama wazalendo sasa wa Tanzania ambao au watu ambao ni mashabiki wa wasanii, bwana mimi shabiki msanii wangu fulani, msanii fulani, ili kuonyesha na yeye thamani yako, vote for him, mpigie kura tuone, je, tunaposema fulani ana nguvu. Mfano, mimi nimekaa Paris, mji ghali, nimezunguka club takriban 5, nimemkuta King Kiba, inapigwa nyimbo yake aliyofanya na nani yule demu yule, Zaliza anaitwa nani? Wasanii hamjui? Ehe, ambao ameimba Kifaransa, ndio nyimbo yake pekee nimezunguka inapigwa. Kwa hiyo mimi nimekuwa ushuhuda. Kwa ili kuona yule msanii ana ukubwa huo nilouona mimi, kwa sababu sio waandishi wote wamefika Europe. Sasa ili kuona ukubwa wa Alikiba, basi tuone kwanza kwenye ushindani. Bwana, huyu nyimbo yake imepigwa, watu wanamjua. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania au ana urafiki watu wa Paris, anaambia bwana, msanii fulani kaingia kwenye tuzo, hebu ingia, watasema namjua, nimesikiza nyimbo yake. Kwa hiyo ili kujua msanii na mimi kipimo changu kiko wapi, ni kwenye ushindani. Na nyinyi ndio mtatupa taswira, mziki wetu unakuwa au mziki wetu ni garasa. Ili kukua, tuone ukubwa wako. Bwana, umempita mwenzio kwa interval ya ukubwa gani? Bwana, mshindi wetu nominees labda kwenye mtu labda best actor of 2023, labda utasema mshindi wetu ni fulani, nyinyi mtatupa bwana. Kwenye kinyang'anyiro alikuwepo fulani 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 fulani, lakini mshindi ni huyu. Ningependa mngesema kwa asilimia ngapi, ili tujue ukubwa wake, ili wengine waone wivu waweze kuendelea. Mimi kwenye hilo niwapongeze, na wasanii ni wakati wenu sasa wa kuomba kura. Naposema wakati wenu wa kuomba kura, wapeni chakula wasanii nini hadhira yenu wanachoitaka. Hadhira yenu inataka nini? Inataka mziki mzuri. Mziki mzuri unaofanyaje? Nyinyi mnatunga mashairi mazuri. Baada ya hapo producer tupe mdundo mzuri. Sasa hiki ndio tutaenda kupata kipimo. Je, ama piano ina penetrate au tuachane nayo tubaki na bongo flavor yetu, au bongo flavor imepitwa na wakati, mapiano ina penetrate kwenye hichi. Kwa hiyo Watanzania niwaombe tuunge mkono, lakini tuunge mkono kwenye tija, tuache ushabiki mandazi. Msanii mkubwa apewe haki yake, msanii mdogo apewe haki yake. Anaweza kawa mdogo akawa mkubwa akapata vote kwa sababu ya nyimbo anayoimba. Huwezi kukaa kwenye gereza kuwa kila siku unaimba mapenzi, unaimba mapenzi, alafu unakuja kwenye vote kama hizo unasema wale wahuni wale. Angalia nyimbo yako, jamii unailisha ipi? Sitegemei mfano, naitolea mfano, sitegemei kumuona Kontawa ashinde kupata best hip hop song, nimetolea mfano kwa sababu wimbo wake nani asoujua?
Wimbo ambao ulimgusa kila mtu.
Na yupo pia kwenye category.
Yupo kwenye categories. Dayo mdogo wangu anafanya vizuri. Ndugu yangu anafanya vizuri. Lakini kuna vitu unazozitegemea uvioni, ni nyimbo ambazo zinagusa jamii. Kwa lazima ushindani utakuwa mkubwa, na ushindani ukiwa mkubwa maana yake muziki wetu unakuwa, hawa wataingia site kufanya research zao na kusema mimi mwaka huu nije na nyimbo fulani.
Kubwa.
Hilo ndio kubwa nalopenda kuambia. Kwa hiyo watu tupige kura, tuwaunge mkono, tuangalie jitihada za wasanii, tuweze kuzipima na tuweze kuwapa awards zile wanazostahili. Hilo ndio mimi kubwa naweza nikasema, na nikushukuru sana.
Na pia
Kama kuna mashirika, kama kuna taasisi, kama kuna organization yoyote, hakuna jambo zuri kama kusapoti vijana. Vijana utawapata wapi? Kwenye hichi. Na uzuri tupo kwenye wiki ya vijana kuanzia tarehe 8 jana.
Ndio.
Kuanzia tarehe 8 tupo kwenye wiki ya vijana. Nafikiri huu ni wakati wao vijana kupenetrate agenda zao. Kwa sababu moja ya kitu kikubwa kinachowaathiri vijana ni afya. Hiyo kwa research niliyoifanya nikiwa Paris. Afya ni worldwide. Afya na kuwa na mianya ya kutoa na kupokea rushwa kwa vijana. Yaani kutaka kitu chako hapiti njia sahihi. Hizo ni moja ya athari kubwa, lakini athari kubwa inayoathiri vijana ambao wengi hawajui ni kutokujua security yake ya maisha. Serikali duniani kote, sisi Tanzania hapa tushukuru Mungu kupitia mifuko baadhi ambayo inadili na kijana moja kwa moja kama WCF. Wale wanadili na vijana moja kwa moja. Kwa hiyo WCF naweza nikasema huu ni nafasi yao sasa, kwa sababu tupo kwenye mwezi, tupo kwenye wiki ya vijana, alafu pia tunaenda kuvote for youth tuliokuwa nao hapa, na WCF ndio mfuko pekee uliopewa dhamana ya kuhakikisha kuwa security kwa kijana aliyokuwepo makazini, wao wanachukua dhamana. Ukiumwa, ukipata ajali, ukipata changamoto, ukilazwa, you don't need to pay it, kwa sababu mwajiri wako tayari alishafanya maamuzi, alishafanya wajibu wake, wewe ni kupata huduma. Sasa na waona WCF wakiingia hapa. Kwa nini naona WCF? Kwa sababu tupo kwenye the right track. Tarehe 8 jana tumezindua wiki ya vijana mpaka tarehe 14 vilele. Elimu inatakiwa kupatikana, itapatikana wapi? Kwa vijana hawa hapa. Hawa ndio vijana tunaozungumzia, youth, vijana bado damu inachemka, we need them. Sasa hawa sisi wanaweza kutumia jukwaa hili la awards, basi tukapeleka jumbe zetu sisi kwa vijana wengine walikopo Kazuramimba wapi, ajue haki zake za msingi. Mimi leo nikimuuliza Kontawa, unajua kwamba ili kupata fidia zako unatakiwa ufike umri gani? Miaka 18. Safi kabisa. Lakini kuna wengine unasikia bana, oh, kuna mifuko mpaka ufike miaka 60. No, WCF ukipewa miaka 18 ukiwa unaajiriwa, ukipata changamoto yoyote they are responsible. Hawasubiri miaka ufike miaka 60. Ukiwa miaka 18 umeajiriwa na bosi wako anapeleka mapato yake kwa wakati, unatakiwa upate huduma kama hizo immediately. Kwa you are safe side. Sasa je, kijana wa Kazuramimba anajua hicho? Tutumie jukwaa hili la awards tufikishe. Na nyinyi nakuamuru, na waamuru, nendeni WCF, nitawapeni namba ya muhusika, mwambie Mwijaku ametuelekeza tuje kwako, tupo ndani ya wiki ya vijana na vijana wana jambo lao, watawashika mkono. Nendeni PSSF, nendeni PSSF, wanadili direct na private. Hizi ni private sector, hizi ni private sector. Amejiajiri huyu, nyuma yake ana meneja wake huyu hapa, meneja wake nyuma wana team tayari, is an entity, ni organization hiyo, ni kama organization. Sasa agenda organization ni private sector, inasimamiwa na nani? PSSF.
Na siku hiyo watakuwa na perform wenyewe vijana.
Wanaimba, lakini pia bado msirudi nyumba, nendeni hata NSSF. Nendeni NSSF ambao wana dhamana moja kwa moja na watu ambao tayari wamejiajiri wenyewe, kwa sababu uzuri wa sasa hivi serikali yetu imegawanya. Kuna mfuko inasimamia government organization na kuna mfuko unasimamia private organization, lakini kuna mfuko unasimamia mwajiriwa kijana aliyoajiriwa ndani ya taasisi yoyote kutoa. Kwa nyinyi nendeni mkachume huko, na lazima what mlichokifanya ni kizuri, niwakaribishe mataasisi yote ya kiserikali na yale sio ya kiserikali. Njooni mwekeze, njooni hapa mpeleke ajenda zenu kwa vijana, njooni mwaguse watu mmoja mmoja. Ndio njia pekee ya kuweza kupenetrate ajenda kwa vijana. Vijana wengi hawajui Nini mahitaji yao, nini wanatakiwa kufanya. Kwa hiyo sehemu hii pekee mimi naamini kuna ajenda kubwa zitaenda kupatikana kwa vijana, kwa sababu walengo wetu ni vijana, wanaovoti ni vijana, japo kuna wakubwa wapo, lakini hawa vijana wanalenga pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye hilo mimi nitawapeni namba wa watu na nitampigia mimi mwenyewe kwanza. Maana ya kuwa big brand ni kuwa na kuachia connection kama hizo. Wewe unajua? Ndio maana ya kuwa big brand, msomi. Ndio faida ya msomi. Sasa mngekuwa na vyao wengine hapa hajui tarehe 8 mpaka 14 kuna nini. Hajui ajenda, hajui mfuko wa vijana una shilingi ngapi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo vitu kama hivyo ukiwa na msomi unachuma na wewe unazidi kupanuka. Ama sivyo? Nishukuruni na muishukuru serikali kwa kunipa boom kuweza kusoma.
Sasa pia bali nipatie na ningependa pia nipatie nafasi waandishi wa habari kwa maswali mawili matatu kuweza kuzungumza.
Kama mtu ana maswali yote mwandishi.